Sababu sauti yangu na yake haipelekani. Akisema ni fire si fire, na wewe unamwambia baadaye ni fire si fire. Ndio sasa muweze kuelewana. Hiyo ni lugha ya watu moja. Sasa mimi na Karungo tutajibu aje mtu mwenye anaongea kama nyinyi? Hata sisi hatuwezi kujibizana na yeye. Sasa mtanikubalisha, tunataka kuvunja protocol. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa kututafutia rafiki na kututafutia cousin. Siku ile tulikuwa tumefinywa sana. Siku ile William Ruto alikuwa anataka sisi tutengwe na jamii zote. Siku ile alikuwa amepanga mambo ya 41 versus 1, 43 versus 1. Ukatutafutia marafiki. We are very grateful kwa sababu uliona mbele na ukatusaidia. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, thank you very much. At the time when our community was at its lowest, siku ile tulikuwa tunapigwa huko bunge, wewe ulituma maseneta wako na wabunge wako ukawaambia wasimame na watu ya mlima. We are very grateful, asante sana. Na hii maneno inatoka ndani ya roho. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, thank you very much kwa kusimama na sisi kutoka Mulembe Nation. Siku ile tulikuwa tumefinywa sana. Zamani sana, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa kanisa ya AIPCA kuna mzee alikuwa naimba wa kanisa hiyo, na alikuwa ameimba wimbo akimbia wewe, na hiyo maneno ndio imefika saa hii. Muthoni we wanguire tha rĩrĩa ndendaga gũikio irima rĩa nyama nyũmba ĩno itũ kwagire ono mũngĩthondeka kĩrugo ũiya kwake iya kwake no niĩ Methu ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikoigaga gũthĩnja ngoima na tũrĩe nao thũ icio cindeng'eretie imenye nĩ gwatura. Thũ icio citũteng'eretie ta rũrĩrĩ citongoretio nĩ Kasongo imenye thikũ ciao na maũndũ mao nĩ maharaganĩte na nĩ mathirĩte. Kwa hivyo nataka mnikubalishe mkisimama, mnikubalishe tumkaribishe. Sorry. Hapana, hapa ni kiongozi yako, kiongozi wetu ametuambia wakati unakuja hapa tunakupatia heshima kama yeye. Kwa hivyo nataka
Bwana Yesu asifiwe. Nataka mnipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio John Methu. Yeah, mimi ndio John Methu na mnaona kama vile mliambiwa na askofu. Mimi ni mtu mwenye anachana nywele yake sawa sawa na mpaka ananyoa. Leo askofu ameona mpaka kunyoa nimenyoa. Lakini askofu, nilijua askofu mkuu anakuja. Sikunyoa, nilichana na nikafinya. Wewe nipatie tu masaa kidogo unione pale engineer, utaona vile inakaa. Tukisha kutoka hapa itarudi ile hii hapana kawaida, hii ni ile tu kwa sababu niko na heshima ya mzee. Nikitoka pale nje, uliza Bishop Mwangi ananijua, anajua vile nitakuwa bila tai bila nini, na hapo mimi unajua mimi ndio chombo ambacho kimeumbwa cha kuhakikisha Mheshimiwa William Ruto anaona hapati usingizi. Na moja hiyo ni wakati anaona picha ya mtu mwenye hajachana nywele hawezi kupata usingizi. Lakini akiniona hivi anaweza ona kama usingizi itakuja. Hata Riggy G tukifika pale kwa barabara utaona atatoa tai. Ndio tupambane na shaitani kwa sababu hiyo ni kazi yetu ya kupambana na shaitani.
Uhuru Kenyatta akajenga kama kilomita 47, na yeye mwenye yako mtu ya Singapore amejenga kilomita 1, kila mtu anaambia na maneno yake. Lakini watu ya area hii wangekuuliza wewe Reverend, kama ungewapatia nafasi wangekuuliza. Sasa watu ya area hii kwa serikali hii ya mtu ya Singapore kwa miaka 4 ambayo wamekaa, the only thing amewahi itiwa watu ya hapa wakaambiwa kujieni maendeleo. Ni siku moja tuliitwa pale kwa Kahiga tukapatiwa maharagwe. Sasa hiyo maharagwe kweli ulisema kiongozi mzuri hukuweka maharagwe, mimi sikusikia maharagwe, mimi nisikia barabara na maji. Na hiyo maharagwe Mheshimiwa Karungo iko na hasara. Kwa sababu hiyo maharagwe yao wanakausha na stima. Unapatiwa maharagwe kilo 4. Wathiĩ kũruga ũraruga na ngũ kabunda kagima. Weka mathabu ũkona kaba ũngĩendirie kabunda ka ngũ ũthiĩ ũkarĩe mũkawa. Na weciria ũhoro wa mboco kona. Weciria ũhoro wa mboco icio kona. Ya, basi Bishop, hii watu hiyo wanaimba hiyo ni mzee mwingine ya kanisa yetu alikuwa ameimba hiyo wimbo ni ya kwaya, hakuna makosa hiyo nika. Sasa nataka kwa heshima kubwa niwaitie. Unajua hii mtu anaitwa Jotum ambayo mnasema ati mimi tunafanana na yeye. Wakati alikuja hapa nilikuwa namtafutia kiti pale karibu na mimi pale kwa mama Jane Kiara. Sasa mimi namwambia kuja Mheshimiwa Newton ndio ukae line ya mbele ndio uonekane. Yeye ananiambia penye mimi nimekaa ninasikiza kiugo sawa sawa. Sasa mimi nataka nionye mtu yote mwenye anakuja hapa. Nataka ni ati huko mrauga atia? Acha mrauga kahora Newton nĩngũthekerera taugai wega njigue. Ati namna gani? Yeah, very good. Sasa mtu yote mwenye atapata nafasi ya kuja hapa. Unajua Your Excellency tulienda pale Murang'a.
Msichana alitoka wapi sijui, mashetani kamuingia. Akakuja hapa akaanza kutusi sisi. Kama unasikia mashetani inaweza ingia wewe na wewe ni rafiki ya William Ruto, hapa unafaa kuwa kilomita kama 300 kutoka hapa mahali hii function inaendelea. Kwa sababu hata mzee huyu alikuwa courageous na mimi najua kama angepiga kura hawezi pigia mtu mwenye anaua watoto. Amesema sisi kama watu ya region hii tuko na presidential candidate wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa nyinyi muende huko muelewane. Wewe Rigathi Gachagua tumekutuma uende ung'ang'ane na hawa akina Kalonzo, ung'ang'ane na hawa akina Eugene. Wewe tumekutuma na uko na watu wengi. Enda ng'ang'ana na hawa. Mkikuja ule mtu mtatuambia. Hata mkisema ni mimi Methu, nitachana nywele yake ya Mungu na mimi nitafukuza Kasongo nyumbani. Bora tu muelewane, mtuletee mtu mmoja na sisi tutasukuma kazi hiyo na tutasukuma sawa sawa. Hata kama ni ya mtaa, hata kama ni ya Itora, lazima waombe na DCP. Hapa hakuna hao magavana wote umesikia wote ni DCP. Hao maume rep wote umeona hapa ni wa DCP. Hao mmoja tu ndiye amepotea huyo kijana, na msamehe tu, hakuna shida. Huyu kijana unajua, Your Excellency, usikasirike na yeye. Huyu kijana anafanya na NGO. Na hiyo NGO hawezi pata pesa ya NGO kama hajasimama. So kila term lazima asimame, kila term alisimama 2022, 2017, 2007, 2013, ndio na yeye apate kitu kidogo. Ndio maana amesema ni rafiki yangu, mpigieni makofi. Na ni lazima rekei ithuĩ mũndũ to nginya agĩthũkũma kanyamu harĩa agĩthũkũmaga. Rekei sisi tuchague William Ruto. William Ruto alisimama mbele yetu na Biblia, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mega hende ciothe. Sisi acha nikwambia Your Excellency, ukishasema Ngai nĩ mega, tena mpaka akajifunza nyimbo zetu, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Akishamaliza hivyo, sisi tulikuwa sisi wote tumeshaingia kwa mtaro. So utusamehe sisi na kila mtu, hakuna mwenye ange mpaka maaskofu. Wachana na sisi na Rigathi, mpaka maaskofu hawa walisema hii mtu ndio ameidhiriwa maguta kutoka mbinguni. Na Your Excellency, watu yote nimekuambia hapa ni wa DCP. Hata mtu yote mwenye anaomba kiti yote, hata mimi mwenyewe najua nisipokuwa DCP sitapata kiti. Hata huyu Badilisha, huyu Badilisha ni mzee wa kanisa yetu, huyu Badilisha. Hata yeye anajua kama anataka kiti, anajua. Anajua. Niguo kana tiguo? Nioi tiga gutheka gavana, nioi. Nioi Badilisha, nioi. Kama anataka kiti ya kuchaguliwa tena, chama yenye utachaguliwa nayo gavana Badilisha. Unajua ni mtu yetu ya AIC. Kama unataka kuchaguliwa tena, njia ni moja. Na hapana njia mbili, na njia yetu inaitwa DCP. Niguo kana tiguo? Yeah, hata watu yake wameona mimi ni unajua mimi ni mtu ya kuambia ukweli. Na unajua siwezi taka upotee kama mimi naona. Chama ya kuingia nayo kama unataka kiti yoyote, hata MCA, hata ya chief huko nyumbani, chama ni DCP. Mimi ninaita MCA wa Nyandarua wakuja hapa. I want to actually say that I'm a very, very proud senator of the MCAs that we have from Nyandarua. Our MCAs last week, mtu anaitwa Soprano alikuwa ameita hawa Nairobi na akawaambia mtu yote mwenye atafika huko atapatiwa 300,000 tatu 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 tatu. Kwa MCA wangu elected 25, watu wawili peke yake ndio njaa iliwatoria. Wengine 23 wote walisimama na wakasema hawawezi kuuza Ruriri. Hawa ni watu ya DCP, huyo Soprano na pesa yake waende wakiendanga. I am very proud of you, our MCAs. Nyinyi ni watu wazuri na hata msipofika mbinguni mtakaribia mahali watu watakuwa wakiingilia mbinguni. Kwa hivyo MCAs wote wa Nyandarua tafadhali kujeni. I want all of you to come. MCA wa Nyandarua. His Excellency is under so much pressure of time. Nataka wabunge wote. Najua pale kwa Munyoro tuliitwa mmoja mmoja. Leo hapa ni kwa John Methu, na hapa ni Nyandarua, na hapa ni Kipipiri. Naomba wabunge wote wa National Assembly tafadhali njooni.